Sioni kwamba ndoa yangu inaenda vizuri, na vile ulivyoniambia kwamba unakuja, nimekuwa tu na amani na nilikuwa nahitaji zaidi uje ndio tuweze kuyazungumzia haya.
Mimi nashukuru Mungu, mahali tumekuwa nyumbani kuzuri kabisa, mvua hapa na pale. Sasa hii kilimo tu mwanangu.
Vizuri nyumbani.
Asante mwanangu.
Mlivyoniambia kwamba tuweze kufanya ndoa na Mariam, simuelewi. Kila tunapokosana kidogo ananiambia kwamba mimi si chaguo lake. Mimi maamuzi yenu niliyapenda, na kwa sababu mimi wazazi wangu sijawahi wakosea na hamjanikosea, ko mimi niliyachukua maamuzi yenu kwamba tuweze kuoana.
Wale wageni mmewashughulikia?
Hapana.
Hujawapatia vitu?
Ndio.
Ni sawa. Rudi tu kazini.
Naam.
Kwa muda mrefu sasa sina amani katika nyumba hii. Ni vizuri mmekuja ili muweze kutupa mashauri kama familia.
Ya kijana wangu, mimi nikiangalia hii ndoa yenu naona mkiwa wawili hivi mnapendezana sana. Ndoa yako haiko sawa, sikuelewi. Kama dadangu unaonaje?
Ni kweli. Naona bora tumuongeleshe tujue shida iko wapi.
Kwani yeye kwanza ako wapi? Maana tangu tuifike hapa tu jamani.
Yuko ndani. Babe, nimekuita wazazi wetu wako wamefika, wanakuhitaji huko.
So mimi nikuje nifanyeje huko? Nifanye nini huko?
Mariam.
Sasa ni wazazi wako wewe wazazi.
Njoo tuwasikize, hata kama najua tu nipendi.
Haya, nitakuja basi, usinilazimishe.
Basi njoo, tunakusubiri hapa.
Nisumbua tu.
Sio hivyo tumewaelekeza, hapana. Ni kwamba tunawapenda kama na pia
Ukija mara moja moja si mbaya. Maana
Amefika, amefika. Karibu sana. Njoo keti hapo. Si ungeketi hapo. Alikuwa amelala. So hata kuingia ndani ilikuwa ni kama nimemwamsha, so uzuri tu amefika. Usalimie wazazi wetu.
Habari zenu?
Nzuri.
sana habari ya wewe?
Hakika niko sawa.
Waendeleaje?
Niko sawa kabisa.
Na hata simu haupigi?
Juu niko busy. Akili yangu haiko kwa simu kila saa. Niko na vitu mingi za kufanya.
Haya maisha ya ndoa na familia yote naonaje?
Eti ndoa.
Kwani kuna ubaya katika hii ndoa? Kuna lolote ambayo hatulijui labda?
Uliza mwanao, mimi usiniulize kitu kama hiyo.
Baba,
Nataka kuwashauri jambo moja wanangu. Haya maisha ya sasa si kama ile maisha sisi tuliyokuwa nayo. Na katika ndoa yote haikosi matatizo, challenges huwa zipo. Sasa wakati wote inafaa mwanamke amheshimu mwanaume ama bwanake, na bwana amtii mwanamke ambaye ni bibi yake. Hili tulilolifanya ni jambo tuliloagana na wazazi wangu hapa, mtaoana na mtafanya familia moja. Sasa hivi nilifurahi na wazazi mahali wako sahihi pia walifurahi, kwa maana tumetekeleza wajibu tulilowekeana. Sisi tutakuwa tumenawa mikono, maana tumefanya lile jambo tulilokubaliana. Ninawaomba tafadhalini, watoto wangu, nyinyi sasa ni watu wazima, mupatane na muishi Kwa hii ndoa kama familia moja, mheshimiane. Hii familia lazima tuitunze, na wenye kuitunza ni nyinyi wenyewe. Mwanangu, unajua hata kama uko busy kazini, lakini jua kwamba kuna hayo majukumu yako ya nyumbani, lazima wewe kama mwanamke uyatekeleze.
Umejionea wewe mwenyewe. Yaani naishi kama ambaye ninaishi na dadangu. Wakati wote tunapokosana ananiambia mimi si chaguo lake.
Mimi msinihusishe kabisa, mimi huyu sio chaguo langu. Hata yeye anajua. Mimi hapo mnitoe kabisa, mnitoe kabisa kabisa. Hey, msinilete. Aisha, nilete maji tafadhali, maji baridi na uharakishe.
Kakangu, naona hapa ni makubwa na ni marefu. Mwanangu, itabidi tutafute siku ingine tuje sasa tukiwa na wakati, kwa sababu mke wako tunaona hataki kuongea kabisa, hana muda za kuongea kabisa. Kwa hivyo inabidi tuende nyumbani alafu tujipange tukuje kakangu, ama waonaje?
Hapo umeongea,